Karibu sana wasikilizaji wadau wa vipindi vya Tujenge. Je, unataka kuwa na mawazo sahihi, mtazamo chanya na maadili? Mimi wenu mpendwa, tena nimekuja na nukuu tatu zitakazo kujenga kifikra. Nukuu za hekima na hamasa. Kama uliwahi kushindwa maishani na ukakata tamaa, huu ndo wasaa wa kufuata vipindi vya Tujenge. Je, uliwahi kujiingiza kwenye mambo ya faida? Wengi wakanufaika, lakini wewe ukagonga mwamba, na hali hii ikawa chanzo cha kutojiamini tena. Mwanangu, kila jambo utakalolifanya, kumbuka kuwa chanzo cha kufaulu maishani ni kujiamini na kupuuza anasa. Nukuu za leo nazo zitujenge. Nukuu ya kwanza ndo hii: kwa jinsi ninavyoona, jinsi ninavyozidi kufanya kazi, ndivyo ninavyozidi kupata bahati, alisema Thomas Jefferson. Mwanangu, nguvu unazotumia katika kazi yako ndizo zitakazozidisha bahati yako. Nguvu unazotumia kufanya kazi maalum ndizo zitakufanya unufaike au upate hasara. Kama umeamua kufanya kazi fulani, penda kazi hii, ifanye kwa nguvu zako zote. Mawazo yako yazamie kwa kufikiri na kuwaza kila lipi la kuendeleza kazi hii, ili kazi yako iwe ya kudumu na ya faida. Kuna watu wajinga ambao wanasema kazi waliopewa haiwafurahishi na tena haiwafai. Lakini wewe kumbuka kuwa jinsi unavyozidi kufanya kazi yako na kuipenda ndivyo watu wanagundua uwezo wako na hivyo kupata nyadhifa za ngazi ya juu. Zidi kufanya kazi yako, bahati kubwa ndipo kukupata. Nukuu ya pili ambayo ni ya muhimu kuifahamu wewe mdau wa Yatujenge ndo hii: kazi ya uongozi ni kuzalisha viongozi zaidi na sio wafuasi, alisema Neida. Kama wewe ni kiongozi, awamu yako ya uongozi itumie kuzalisha na kutengeneza viongozi zaidi ambao hapo baada ya uongozi wako wataendelea na majukumu uliyokuwa nayo. Usitumie uongozi wako kutafuta na kuzalisha wafuasi, yaani wale uliowatengeneza kuwa wafuasi wako mara wanaweza kukukimbia, lakini wale uliowafanya kupenda uongozi wako na wao kutamani kukuiga, hawa watakwenda na mawazo yako daima dawama. Uongozi ni kama koti la kuazimwa. Siku mwenye koti hilo anaweza kuja na kuchukua koti lake, na bahati yako kuazimwa tena itatokana na jinsi utakavyokuwa ulihifadhi. Tumia uongozi wako kuzalisha viongozi na sio wafuasi. Nukuu ya tatu: usipopanga mipango yako binafsi, kuna uwezekano kuwa utapangwa katika mipango ya mtu mwingine. Na ukipangwa katika mipango ya wengine, jaribu kuwaza wamekupangia nini maishani. Sio kila kitu chochote ni cha maana, alisema Jim Rohn. Mwanangu, kila siku panga mipango utakayotimiza siku hiyo. Jaribu kutekeleza majukumu yako, wajibu wako. Leo utafanya nini? Usipopanga utakayoyafanya siku fulani, wengine watakuja kukupanga katika mipango yao. Na hapa simaanishi kuwa kupangwa katika mipango ya wengine ni dhambi, bali nataka kumaanisha kuwa ukipangwa katika mipango ya wengine, fanya tathmini yako, ujue kwa nini wamekupangia na ni nini wakupangia maishani mwako. Kwa mfano, kama mtu amekuita eti na kuhitaji hapa nyumbani kwangu, usipurukuke na kwenda pasipo kufikiri. Jaribu kuwaza na kufanya tathmini, kwa nini mtu huyo amekuita na mtu huyo anakutakia nini maishani mwako. Watu wote sio wazuri, kwa hiyo kila jambo si la maana na si la kweli. Panga mipango yako wewe binafsi, usije ukapangwa katika mipango ya wale ambao hakutakii mema. Nawashukuru sana nyinyi nyote wadau wa vipindi vya Tujenge. Mimi ninaitwa Jean Marie Vianney Manizabayo. Kuwa wa kwanza kupata video zetu kwa kusubscribe hapa chini ya video kwenye maandishi mekundu. Kongole za dhati naziwalashia, na ninamwomba Mungu mwenye kunemesha asiye adhumani awape siha nzuri na baraka za kazole ziwaandame maishani mwenu.